Sheikh Muhammad Nasiruddin Ibn al-Haji Nuh Al-Albani As-Saati. Ukisoma nasaba yake huyu utasikia As-Saati. Baba yake alikuwa kazi yake ni kutengeneza saa, na hata yeye pia baba yake alikuwa akimtaka afanye kazi hiyo babake. Babake alimtaka afanye kazi ya babake. Sasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Ibn al-Haji Nuh, ukisoma nasaba yake utaona As-Saati, baba yake alikuwa ni mtu kazi yake ni kutengeneza saa, na baba yake kawa mtaka afanye kazi hiyo hiyo, lakini yeye akaona hapana, wacha mimi niingie kwenye kusoma, na akadili zaidi kwenye upande wa somo la hadithi, na ajulikana maukifu yake na ajulikana kazi yake. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani alizaliwa mwaka 1333, 1333 Hijiria, ndio mwaka aliozaliwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Alikufa mwaka 1420. Mwaka 1420 ndio alikufa. Kizungu ilikuwa 1999 ndio mwaka alikufa. 1999 ndio mwaka alikufa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Soma tarehe yake umwangalie. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yeye ana mawaqif, ameathirika na Ibn Taymiyyah sana, ameathirika na Ibn al-Qayyim sana, ni mtu amesoma hadithi sana, ana mawqifu yake katika hadithi, msome umwangalie umjue. Lakini namtaja hapa kwa sababu na yeye katika fatawa Al-Allama Al-Albani alozikusanya Al-Wahid Qutbi, ukisoma fatawa Al-Allama Al-Albani katika alioulizwa yalikuwa ni masala ya tasawuf na rijalu tasawuf. Aliulizwa akasema kuhusu Al-Imam Al-Junaid, na akamzungumzia Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, akamsifu Al-Imam Al-Junaid yule Sayyidu Taifa tulomtaja, akamsifu. Na Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani akasema innahu kabirun fil fiqh al-Hanbali, huyo alikuwa ni mtu mkubwa katika fiqh ya Hanbali. Matatizo hakuwa nayo yeye, matatizo yalikuwa na wafuasi wake. Maneno Albani katika Fatawa Al-Allama Al-Albani, na yeye pia kuna mawaqif amewasifu sufia na ameitaja at-tasawuf al-mushriq kwamba ni kitu kizuri.